Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020, ambalo ni juma la 8 la mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari hii ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili, Agape Center iliyoko Mbezi Temboni ama kibanda cha mkaa. Na masomo yetu ya leo ni kama yafuatavyo. Somo la kwanza ni somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 16. Na Injili ni Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi 31. Na sasa tusikilize somo la Injili. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatuletea mawazo ambayo wakati mwingine yanaweza yakawa magumu kuyapokea, kwa sababu anazungumza kwamba ukiacha, ukijitoa kwa ajili yake na umeacha vitu vya aina mbalimbali, mali, vitu, labda ndugu, jamaa na marafiki, anasema utapata mara mia vitu hivyo na zaidi utaupata ufalme wa mbinguni. Kwa mtu mwingine inaweza isieleweke vizuri na mwingine akaelewa vizuri. Lakini ndugu yangu, nikuambia ukweli ni kwamba unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, yeye Mungu naye hujitoa kwa ajili yako. Anakuwekea nafasi ya kwanza ya kupokea msaada kutoka kwake, kwa sababu wewe umetoa nafasi yako, umetoa muda wako, umefungua milango. Unapofungua milango, akili yako na uweza wako wote na ukavitoa kwa ajili yake, naye yuko tayari kukutengenezea mazingira ambayo yatakusaidia uweze kufanya ile kazi ambayo umejitoa kwa hiyo. Kwa hiyo hawezi kukunyima mazingira ya kufanya kazi. Anapokupa mazingira ya kufanya kazi, maana yake anakuwezesha, anakupa vile vitu ambavyo ungeweza kuvikosa huko. Hakuna aliyemtumaini Mungu akaibika. Kila aliyemwamini Mungu aliweza kupata nafasi yake. Mungu anathamini sana kujitoa kwako. Mungu anathamini sana sadaka yako. Mungu anathamini sana majitoleo yako. Kwa hiyo na yeye hutoa kwa ajili yako. Kwa hiyo unapojiachilia kwake, naye anakupa kile ambacho unastahili kukipata. Majitoleo yako ni ya thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka yako ina thamani sana machoni pa Mwenyezi Mungu. Kutoa uhai wako kwa ajili ya kazi ya Mungu ina thamani kubwa sana kuliko kitu kingine machoni pa Mwenyezi Mungu, na anathamini sana, na ndipo anapokuambia kwamba wewe ni wa thamani machoni pake. Kwa mfano, unaweza ukasoma somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 4, ambako anasema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake unapojitoa wewe, ile thamani yako, anawaambia watu msaidieni huyu, pewa hiki, pata hiki. Na ukweli ni kwamba unajikuta umepata. Ni watu wengi wamefaidika sana. Na hata unapokuja kupata shida, daima kuna watu watainuka kukusaidia. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili yako. Kuna watu wamewekwa tayari kwa ajili yako. Hauwezi ukaibika unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu hata kuacha hata milele.
Mungu ni mwaminifu kwa walio waaminifu kwake. Mungu ni msaada mkubwa kwa wale wanaojitolea kwake. Mungu amewaandalia mazingira ya kupewa vitu wanavyovihitaji kwa wale ambao wametoa uhai wao na maisha yao kwake. Ukitaka jaribu nawe utaona. Jitoe nawe utaona Mungu akikupa kitu na akikutengenezea maisha yako. Atakupa ndugu, atakupa kaka, atakupa dada, atakupa baba, atakupa mama, na hao watakuwa msaada mkubwa kwako. Mimi binafsi nimeonja sana Mungu akinisaidia na akinipa mambo mengi na makubwa, kama vile nimepewa na kaka zangu na dada zangu, watu ambao wamekuwa tayari kila wakati kunisikiliza, watu ambao wamekuwa tayari kila wakati kunipa msaada, watu ambao wamekuwa tayari kila wakati kushika ile nafasi ambayo inayoonekana imepungua. Mungu ananiwekea watu, na hivi ndivyo afanyavyo kwa mtu yeyote anayeweza kujitoa. Kwa mtu yeyote ambaye amekuwa mwaminifu mbele ya Mungu, Mungu hawezi kukuacha hata mara moja. Hata ukipata shida atajitokeza mtu. Hata ukipata shida kuna mtu atainuka, atakwambia mimi nitakusaidia hiki, mimi nitakupa hiki. Tayari Mungu amekuwekea kaka, dada, baba, mama, ndugu, rafiki ambao wako tayari kusikiliza na kukusaidia katika maisha yako, na udhia na vitu vingine ambavyo si vya lazima utavipata katika maisha yako. Ninakuombea baraka na neema za Mwenyezi Mungu ili uweze kuendelea kumtumainia Mungu na Mungu naye aweze kukupatia yale ambayo amekuandalia katika maisha yako. Mungu akubariki.